Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma tukufu wa daraja mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote waliotangulia mpaka tumefikia sisi. Vile vile hatuna budi kumshukuru shekhe wetu, shekhe wa mkoa huu, kwa namna alivyotupokea na ikramu yake kubwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa hilo pamoja na wasaidizi wake wote, na amzidishie baraka katika umri wake, na atujalie kutajwa kwa wema na watakaokuja baada yetu. Kama alivyotangulia shekhe, ni jambo tulilojia ni la kheri, na jambo hili limepangwa na tulikaa katika kikao hicho ambacho kiliongozwa na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir kuhusiana na masuala ya hija, na kilichopo ni kuitekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waadhin fi nnasi bilhajj, tangaza, walinganie watu kuhusiana na hija. Amri alipewa Nabiyullahi Ibrahim, alikuwa yuko Makka, hapana mtu yoyote, lakini akatekeleza, akapanda juu ya mlima na akatangaza, Mwenyezi Mungu kakuamrisheni mhiji fahujju. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu vile vile anatuambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Walillahi ni haki ya Mwenyezi Mungu, ala nnasi ni wajibu kwa watu, ni wajibu kwa watu kuipeleka haki hii kwa Mwenyezi Mungu. Haki gani? Kwenda kuhiji katika nyumba yake, nyumba ambayo awwala baiti, ndiyo nyumba ya mwanzo, udhi'a linnas, iliyowekwa kwa ajili ya watu, manufaa ya watu, maswalihi ya watu wa ulimwengu mzima. Na ukitizama katika aya zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizofaradhisha hija au alizoeleza hija, kaeleza ala nasi, kwa watu, kwamba maswalihi yake yapo kwa watu wote. Inakuja alokuwa si mu'min anawajibika kwanza aingie katika Uislamu, halafu ndiyo atekeleze. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillah, shahada wengi tunaondoka nayo, tunakuja tunasemeshwa, wazee wetu wanatupa, wachache wanaingia katika Uislamu. Swala alhamdulillah tunaisikia kila siku, adhana tunazisikia mara nyingi, tunahimizana kwa wingi. Zaka inatajwa mara nyingi, saumu Toka tukiwa wadogo wazee wetu walitulingania, wametulea kwayo. Lakini mara nyingi ibada ya hija imekuwa ni nadra sana kuisikia. Na kutokana na kuisikia mara chache, hata utekelezekaji wake umekuwa ni mdogo. Na watu wengi anakuambia hiyo ni kwa mwenye uwezo. Lakini huu uwezo ni nini? Je, khatibu katuelezea kuhusiana na mipango. Unajipanga? Hija imekuja kwa mwenye uwezo, haikusema kwa mwenye pesa. Na mtu anaweza akawa ana uwezo lakini hana pesa. Pana kisa ambacho kimetokezea ambacho hupenda sana kukisema. Katika majukumu yangu kule Zanzibar ni masuala ya mirathi kwa Uislamu, kwa Waislamu wote tunakuwa tunayasimamia sisi. Na siku kuna mtu kafariki, namjua huyu mtu, bahati nzuri nilikuwa namjua ni maskini, kafariki ni mtu maskini. Sasa inaletwa ile mirathi yake, acha nini? Kuna nyumba mbovu mbovu. Kaacha na nini? Ana baskeli. Kaacha na nini? Kuna kijishamba vile vile ana kiwacha. Mnataka mrithi vipi? Hiki kijishamba tutauza. Kijishamba tutauza. Shamba kilivyouzwa karibuni milioni 200. Karibuni milioni 200. Swala la kwanza likanijia, huyu mtu hataulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa nini hakuhiji? Au alikuwa maskini? Pesa hakuwa nazo, lakini alikuwa na kishamba chenye uwezo, chenye nini? Thamani ya milioni 200. Na hija imekuja kwa mwenye uwezo. Na Mtume alipoulizwa nini maana ya uwezo, akasema azadu warahila, upate safari au cha kukuwezesha kukufikisha wapi? Maka, hata kwa miguu. Manake haya ndio ilivyosema, yatuka rijalan, watakujia kwa miguu, kwamba si kila wote watakuja kwa watakuwa na uwezo mzuri. Tizama dhima ya hija kwa mbele ya Mwenyezi Mungu anayo. Hakuwa na pesa lakini uwezo anao. Tunaambiwa katika kurithisha, kwanza utizame na maswalehe ya marehemu. Ikabidi tuwaulize wale vijana, jamaa, mzee wenu ndiye huyu, wahi kwenda hija? Wasema hakwenda. Si unamjua maskini, na wewe unamfahamu vizuri? Ambia kweli namfahamu. Hakuwa na pesa, lakini hizi mali ndiyo kaacha. Kaambia kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume, mwanamke tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia imefaradhishwa hija, baba yangu akiwa ni mzee, la yathbutu ala rahila, hawezi kuthibiti juu ya kipando. Ndo amri ya hija imekuja. Ukimpakia kwenye ngamia au farasi ataanguka, hahimili. Je, nimhijie? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, madhali kishakuwa mzee si usende. Hapana, akamwambia mhijie mzee wako. Mnasemaje huyu mzee wenu?
Kama mtamtoa mtu katika hizi milioni 200 mnazouza, hija ni kama milioni 15, 16 akamhijie. Au kama hizi ni nyingi, mnaweza mkalipa katika taasisi milioni 5, 6, akenda akahijiwa. Unajua jawabu lilikuwa nini? Sema hapana, gawa hizi kwanza, tuko matumbo mengi sie. Vipi? Gawa kwanza, tuko matumbo mengi. Yeye alijua huyu kwamba hija ipo. Maana yake jawabu suala ataulizwa na Mungu. Kwa hivyo mtu ajifikirie yeye mwenyewe. Alil insanu ala nafsihi basira, jiangalie wewe mwenyewe. Si aghalabu, wapo wachache, hatusemi wote, lakini si aghalabu watoto tunaowachumia wakakufikiria. Wala tajmaa min almali wala tadri liman tajmaa. Tufikiri, hija ni jambo la kheri, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hija inaondosha ufukara. Kwa hili na khibra kubwa, kuna watu wengi ambao kwanza kapanga. Utamkuta mtu pengine biashara yake ndogo tu, anauza kitu kidogo, lakini kasema kapanga na Mola wake kwamba mimi nataka kwenda haji, kachanga kidogo kidogo, Mwenyezi Mungu anambarikia. Katika ulimwengu tunaambiwa nchi tajiri kuliko zote ni nchi gani? Brunei ndo nchi ambayo ni tajiri kuliko zote. Watu wengi wanasema walivyoulizwa siri yake ni nini, wenyewe wanasema siri yao ni haji. Nchi ya Brunei katika katiba yao kwamba serikali ni haki ya kila raia apelekwe hija na serikali. Yeye amue tu, mwaka huu ndio nakwenda mie, au mie nitakwenda baada ya miaka 3, au mie baada ya miaka 5. Unajiandikisha wewe, unapelekwa na serikali, gharama za safari na kila kitu. Lakini hakuna anayetaka kupelekwa na serikali. Kila mtu anasema nataka niende kwa pesa yangu, na matokeo yake Mwenyezi Mungu kawatilia baraka. Jitizame, watizame mahujaji, haji yoyote alokwenda. Na kwa nini? Kuna faida nyingi ambazo zipo, kuna namna nyingi ambazo mtu unaweza ukafanya ukaweza kutekeleza ibada hii. Na kwa kweli tunashindwa na nchi nyingi. Tanzania kila mwaka tumepewa nafasi ya kupeleka watu 25,000. Kila mwaka tupeleke watu wangapi? 25,000. Kwa bahati mbaya sana tunapeleka watu 3,500. Tunapeleka watu 3,500. Kuna nchi miaka 10 ishajaa, miaka 30 mbele ishajaa. Wanasema sie hizi tulizojaza, nyie mnatumia 3,000, hizi zilizobaki tunatumia zenu. Tulikaa tukatafakari, tukaona sababu ni nini? Tukaona kikubwa ni ile kutokuzisemesha nafsi kuhusiana na hija na kuweka azma na kuweka nia na kuelekea kwa Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu akatuwafikisha. Tulijaribu katika maeneo, nitoe mfano, kuna kisiwa cha Pemba. Tulijaribu kwenda tukahamasisha suala la hija.
Population ya Pemba au watu wa Pemba mikoa miwili ni wastani kama 300,000. Lakini kwa mwaka jana tu hija iliyopita wamekwenda ndege mbili, zaidi ya watu 600. Zaidi ya watu 600. Si kwamba ni watu matajiri, si kwamba ni watu wa nini, lakini ile watu kwamba wamefikiri kwanza haja, nataka kwenda haji, nifanye nini? Akaanza kujipanga kidogo kidogo, na alichokiweka kidogo kidogo Mwenyezi Mungu akakibariki. Na hili ni kila pahala, ni sunna ya Mwenyezi Mungu. Hata tulivyowauliza sehemu mbalimbali, wanatuambia ni kuhamasishana, watu wakiweka nia mtafikisha. Hizo 25,000 mlizowekewa, mnaweza baada ya miaka michache tu mkaja mkasema, jama, hii ni kwa sensa ya miaka zaidi ya 15 iliyopita. Sensa ya juzi sie tupewe watu 40,000. Tunaweza tukenda tukadai hiyo. Lakini sasa hivi hatuwezi kudai kwa sababu hizo tulizowekewa tunaomba tupunguziwe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tulichojia ni kwa suala zima la kukumbushana, na tutakuwepo siku ya Jumapili, mashehe mbalimbali watakuwepo. Kwa hivyo tunaombwa tuhudhurie kwa wingi, hasa kheri kubwa ikapatikana. Na vile vile makhatibu, ni vyema tukaizungumza hii hija, kwa sababu hata utendaji wa hija yenyewe sasa hivi umebadilika. Zamani shekhe anakumbuka wakati mwingine unafika Jidda, mtu kwanza anaenda kutengeneza mipango ya nyumba wakati mahujaji wako Jidda Airport. Lakini sasa hivi sivyo. Hivi sasa tunapozungumza, shughuli za hija zinaanza wakati gani? Kabla hatujarudi. Mwezi 12 mfunguo 3 ndio tunaanza shughuli za hija. Sheikh Ali, lini kulipia mahema? Tarehe 23 mwezi huu inatakikana mahema yawe yote yashalipiwa. Saudia wanataka kujua mnakuja wengapi, tayarisheni mipango yenu. Mwezi 15 Shaabani, masuala yote ya hija kwa kila nchi yanatakikana muwe mshayamaliza. Wakati khatibu hotuba ya kwanza inayozungumza hija inakuwa ni ya muda gani? Tuliyoizoea ni kwenye mfunguo mosi, sikukuu ile. Tumemaliza ibada hii na hapa inaanza miezi ashhurul hurum. Kwa hivyo watu wanajiandaa kiutaratibu. Kwa sasa ikifika kipindi kile inakuwa maandalizi ya hija yameshamaliza.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.